Majina naitwa Mtikia Michael Makilika kutoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi. Ni mwanafunzi ambaye anasoma RDO Kilolo fani ya Renewable Energy. Ni fani ambayo ni endelevu kwa kizazi kinachokuja.
Naitwa Richard Godlove Mbosa, natoka Kilolo, mkoa wa Iringa, nasoma nishati jadidifu au renewable energy kama inavyotambulika kimataifa. Ni mwanafunzi wa chuo cha RDO VTC Kilolo. Najisikia vizuri kuwepo katika chuo cha RDO Kilolo kwa sababu kiko na wakufunzi wa kutosha wenye weledi, pia tuna mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunzia, lakini pia tupo na programu mbalimbali ambazo zinaweza kumuinua mwanafunzi kiufundi zaidi na kuwa mbunifu.
Najisikia vizuri kwa sababu walimu wake ni mahiri. Pia tunafundishwa fani ambazo zinatupa uwezo wa kujitegemea katika maisha ya vijijini.
Vitendea kazi vipo, tunafanya plaki pia na theory. Kwa hiyo tunajifunza kwa vitendo, tunajifunza pia kwa theory tukiwa darasani na tukiwa workshop.
Nawaambia vijana ambao wanatamani kusoma hii fani na bado hawajafika kwamba nafasi bado zipo na bado tunaendelea kupokea watu ambao wanahitaji kusoma huko mtaani kwa lengo la kuja kujikimu kwenye maisha yao baadaye.
Kwa majina naitwa Romana Mgwili, natokea katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga. Nasoma fani ya umeme katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi ya RDO Kilolo.
Kwa majina naitwa Asnat Jeremia Mliwa, natokea kata ya Luhunga, kijiji cha Igoda. Nipo hapa RDO nasomea fani ya umeme.
Kwa majina naitwa Jacob Kionza, nimetokea Malangali, nimekuja RDO Mtabulo kujifunza mambo ya umeme short course kwa muda mfupi. Kuna walimu wanatuelekeza vizuri, kuna vifaa vya kutosha na pia napenda kuwashauri wengine ambao wako majumbani waje kujifunza RDO Mtabulo.
Nawakaribisha vijana wenzangu katika chuo cha RDO, maana kuna mambo mengi tunayojifunza. Kwa mfano kwenye fani yetu ya umeme tunajifunza umeme wa majumbani, viwandani na kutengeneza mota.
Naitwa John Bosco Alfred Komba, natokea mkoa wa Njombe, nasomea fani ya umeme. Nafurahi sana kuwa katika chuo hiki kwa sababu kina mazingira mazuri na yanavutia kwa wale wote wenye nia ya kujifunza.
Kitu ambacho natamani kuwaambia wale ambao wanatamani kuja kujifunza, kuja kujiunga na chuo cha mafunzo ya ufundi stadi ya RDO Kilolo, karibuni wote, kwa maana zipo fani tofauti tofauti ambazo zitakazomsaidia mtu kwa ajili ya kujikwamua katika maisha.
Jina naitwa Fredrick Rudago, nimetokea mkoa wa Morogoro, ninasomea fani ya useremala chuo cha RDO Ibwanzi. Nimejisikia kuwa ni mtu mwenye furaha kwa sababu nimekuja kujifunza vitu mbalimbali kwenye fani yangu. Pia ningependa kushauri vijana wenzangu ambao walio nyumbani, chuo cha RDO kina mafunzo bora, kina walimu wanaowajali wanafunzi.
Naam, naitwa Emmanuel Castor Mkalawa, natokea Njombe Kifanya. Nimekuja hapa nasomea fani ya ujenzi RDO VTC Bwana. Na nimependa kuwepo hapa kwa sababu najifunza vitu mbalimbali ikiwemo ujenzi ambao nimeupenda, ambayo ni fani ambayo nimechagua. Na najifunza vitu vingi nikiwa site, hata nikiwa katika mazingira ya shule. Nawakaribisha vijana wenzangu tuweze kujiunga na chuo cha RDO VTC Bwana. Asante.
Kwa majina naitwa Patrick Pove, ni mzao hapa wilayani Kilolo, nasoma fani ya ujenzi, nasoma chuo cha RDO Kilolo. Mimi nawashauri waweze kufika ili waweze kupata kozi hii ya ujenzi ili waweze kujiajiri wenyewe pia na kuajiriwa katika sekta mbalimbali.
Habari, kwa majina naitwa Trada Kalinga, natokea katika wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Nasomea mafunzo ya muda mfupi katika fani ya matumizi ya kompyuta katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi ya RDO Kilolo.
Nina furaha kubwa kuwa katika chuo cha RDO Kilolo kwani nimejifunza mengi ambayo yatanisaidia hapo mbeleni. Mfano Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Internet and email na kadhalika.
Majina naitwa Charles George, natokea Mafinga. Nasomea fani ya welding hapa RDO. Kitu ambacho nimekipenda katika chuo hichi cha RDO, walimu wapo wa kutosha wa hii fani, pia vitendea kazi vipo vya kutosha na ni vingi.
Kwa majina naitwa Thomas Kangai Tome, nimetokea mkoa wa Arusha, wilaya Ngorongoro, kijiji cha Bulugosokwa. Ni mwanafunzi wa uchomeleaji VTC Kilolo. Tunajifunza kwa vitendo kwa muda mrefu, kwa kuwa tunapata mwalimu mzuri, tuna mwalimu anayetufundisha kwa ufasaha zaidi.
Kwa majina naitwa Fred Patrick Mbenga, natokea Sawala Mufindi, nasoma katika chuo cha RDO Mdabulo na nachukua fani ya mechanics.
Majina naitwa Sixton Richard Mdede, nimetokea Mdabulo, nasomea fani ya mechanics, fundi magari. Nawashauri vijana wenzangu waje, tunakaribisha, walimu wako wa kutosha, fani ziko nyingi. Asante.
Kwa majina naitwa Inosensia Urbano, nimetokea Rukwa. Nimekuja hapa mkoa wa Iringa, nimekuja kusomea fani ya mifugo. Naipenda sana, karibuni sana na wengine mje msome. Kuna mazingira mazuri sana, kuna mifugo mingi, tunapata maziwa, tunapata mayai, tunapata mbolea kwa ajili ya kilimo. Karibuni sana.
Ninawakaribisha katika hichi chuo kwa sababu tunajifunza vitu vingi, ukiachana tu na mifugo, tunajifunza vitu vingi nje hata na mifugo. Kwa mfano, tunajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, jinsi ya kutengeneza batiki na vitu vingine vingi.